Mungu kwa ukubwa gani kwenye maisha yetu? Tutamuona kama tulivyomweka. Navyoongea hivi, wewe unajua unachokipitia. Kuna watu wanatafuta kazi, kuna watu wana huduma hawajui mbele wala nyuma, lakini wana huduma za Mungu ndani yao, hawajui direction, huduma nifanye wapi, ni watu gani wanatakiwa Mungu aweke chini yako. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa gani? Tunakosa maarifa. Kuna watu hawaelewi tunaombaje, au kuna mambo ambayo unatamani Mungu akufanyia akufanikishe. Kuna mtu amefanya juhudi ya mambo yake mbalimbali, anakwama kila siku. Roho Mtakatifu akuishe tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Uanze upya na Mungu. Mwambie Mungu, ni kweli nilikuwa nikifanya bidii, nimesoma, nimemaliza kidato cha 4, nimejisomea mwenyewe, nimemaliza kidato cha 6, nimejisomea vyuo mbalimbali, nimeungaunga diploma, nimeenda mpaka degree, nimeenda mpaka kila mahali. Ninaamini kwamba nikipata elimu fulani ndio nitapata kazi nzuri. Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuachia kila kitu. Pamoja na kwamba nasoma, lakini Jehova wewe ndio suluhisho langu. Jehova wewe ndio unajua nakoelekea. Pamoja na kwamba nasoma, natamani kuwa mchumi, lakini wewe unajua mimi ni nani. Jehova wewe, direct my ways. Tawala njia zangu, tawala mawazo yangu, tawala hatua zangu, tawala kila kitu changu. Sijui chochote, sijui ninakokwenda, najua nilipotokea, najua nilipo, lakini napoelekea sipajui. Nilikuwa nimeweka matumaini yangu katika watu fulani, nimeweka matumaini yangu nafahamiana na wakubwa fulani, lakini kuanzia sasa mkubwa ni wewe peke yake, mfalme ni wewe peke yake, unayejua kila kitu ni wewe peke yake. Na kukabidhi njia zangu, na kabidhi mawazo yangu mikononi mwako, maana unasema mawazo yako yako juu mno kuliko mawazo yangu, njia zako ziko juu mno. Na kabidhi kila kitu changu mikononi mwako. Nafahamiana na fulani is nothing, najuana na nani is nothing. It's all about God. Kwa sababu unafahamiana na Baba wa mbinguni, unafahamiana na Jehova wedi. Hata kama wakiitwa watu 10,000 kwenye interview, wanahitajika watu wawili tu, na ni makusudi yako kupata ile kazi. My dear, nenda tu, haijalishi una diploma, we nenda tu, haijalishi hujapata cheo, we nenda tu. Baadhi ya watu wengine, watoto wa Mungu, wameingia kufanya dhambi za uzinzi na mabosi wa makampuni mbalimbali na mabosi wa mashirika mbalimbali ili kupata zile kazi. Umeamua hata kuwaibisha Mungu wako ili kupata kazi, kupata nafasi, kupata uongozi. Ask yourself, unafahamiana na nani? Aliyekupa biashara, my dear, atawaleta watu wa kuchukua bidhaa. Hawezi kuruhusu ukachukua mzigo wa jumla ukaweka dukani, kwa sababu umemwachia kazi zako zote na juhudi zako umemkabidhi yeye. Ataleta watu wanunue bidhaa. Aliyeweka biashara hakuiweka kama urembo. Aliyeweka biashara ya mama ntilie akamwambia, mwanangu, anza na mama ntilie, atawaleta wateja, watakula chakula, utapata faida. Kama unachofanya ni mapenzi ya Mungu, he is there for you. Kama huduma ambayo unafanya, aidha maisha huduma, kama ni yeye amekwambia, he will be there for you. Haina haja ya kuhangaika na kupambana. Just hakikisha ya kwamba juhudi zako umemkabidhi Mungu mwenyewe. Juhudi zako zisiwe bure, mkabidhi Mungu juhudi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi Mungu juhudi zako. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Ukisikia ujumbe huu, nenda kaufanyie kazi in the mighty name of Jesus. Tafuta vya rohoni kwanza, vya mwilini vitafuatia. Maana yake ni kwamba hakikisha unafanikiwa katika ulimwengu wa roho kwanza, na katika ulimwengu wa mwili utapokea tu. Unajua kwa nini Suleimani alifanikiwa? Tumezoea kwamba tunasema Suleimani aliomba hekima, aliomba hekima. Aliomba hekima namna gani? Aliomba hekima katika sekta ambayo Mungu alimkabidhi. Alimkabidhi kuongoza watu wake, kuwaongoza na kutatua watu wake, wale watu waliokuwa wengi kama mchanga wa baharini, wale watu ambao ni wa Mungu mwenyewe, wana wa Israeli, watu wa Mungu mwenyewe. Alimfanya kuwa mfalme wa kuongoza watu wa Mungu. Suleimani akatambua kwamba anahitaji hekima namna ya kuwaongoza. Tafuta hekima namna ya kuendesha biashara yako. Tafuta hekima ya kimungu namna ya kufanya mambo yako. Tanguliza hekima ya kimungu kabla hujaomba. Tanguliza kujua mawazo ya Mungu kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye huduma. Tafuta hekima kwanza, tafuta mambo ya rohoni na mengine utafanikiwa. Tamani kufanikisha jambo la Mungu kwanza. Tamani kupata direction katika ulimwengu wa roho kwanza. We ni mwimbaji, we ni mshauri, we ni nani? Fanikiwa kwanza katika mahusiano na Roho Mtakatifu. Tamani kufanikisha jambo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.